Rais wa Marekani Donald Trump siku ya Alhamisi amesema kuwa jeshi la majini la Marekani US Navy litapiga na kuua boti yoyote itakayokuwa ikilenga ikitega migodi ya mabomu katika mlango bahari wa Hormuz. Aidha, Trump amedai kuwa mgogoro wa ndani wa Irani umekwaza uwezo wa Irani kujibu mapendekezo ya amani, wakati ambapo The New York Times imeripoti kuwa majenerali wenye msimamo mkali wameimarisha mamlaka yao chini ya kiongozi mkuu mpya. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Israeli Israel Katz alisema kuwa Israeli iko tayari kuanzisha tena mapigano na Irani na inasubiri taa ya kijani kutoka Marekani ili kulenga vituo vya nishati vya Irani na kiongozi mkuu mpya Mojtaba Khamenei, ambaye baba yake na mtangulizi wake Ali Khamenei aliuawa mwanzoni mwa vita. Israeli na Marekani zilianzisha kampeni ya mashambulizi ya mabomu dhidi ya Irani mnamo Februari 28, 2026 kwa lengo la kuyumbisha utawala huo na kuharibu uwezo wake wa makombora ya balistiki na silaha za nyuklia. Mapigano hayo yaliingia katika kipindi cha usitishaji vita mnamo Aprili 8. Usitishaji huo uliwekewa masharti na Irani kufungua tena mlango bahari Hormuz na ulikuwa umepangwa kudumu kwa wiki 2, lakini Trump aliyerefusha saa chache kabla ya muda wa mwisho wa Jumatano kukamilika, huku akidumisha mzingiro wa Marekani aliyoweka kwenye usafirishaji wa mizigo inayohusishwa na Irani katika njia hiyo muhimu ya maji mnamo Aprili 13. Ingawa Marekani imewekeza nguvu nyingi za moto katika vita hivyo dhidi ya jeshi la majini la Iran, ikizamisha na kuharibu vibaya kadhaa meli hizo, jeshi la walinzi la mapinduzi la Kiislamu IRGC linaendesha kundi la boti ndogo za mashambulizi ambazo baadhi yake zinaonekana kunusurika kwenye vita hivyo. Boti hizo kwa kawaida hubeba bunduki za mashine na zinaweza kutumika kwa shughuli za kutega migodi, ingawa Marekani bado haijathibitisha kuwa meli za Irani zimekuwa zikitega migodi katika mlango bahari wa Hormuz. Hata hivyo, Trump aliandika kwenye jukwaa lake la Truth Social siku ya Alhamis kwamba ameliamuru jeshi la majini la Marekani kupiga na kuua boti yoyote, hata kama ni boti ndogo. Meli zao za kijeshi zote 159 kati ya hizo ziko chini ya bahari. Inatega migodi kwenye maji ya mlango bahari wa Hormuz. Hapaswi kuwa na kusita, alisema, akiongeza kuwa vyombo vya Marekani vya kuondoa migodi vinaondoa migodi kwenye mlango bahari huo hivi sasa. Ninaiamuru shughuli hiyo kuendelea, lakini kwa kiwango cha mara tatu zaidi, alisema Donald Trump. Dakika chache baadaye, Trump aliandika kwenye mtandao wa Truth Social kuwa Marekani ina udhibiti kamili wa mlango bahari wa Hormuz. Kauli hiyo ilikuja siku moja baada ya Irani kuteka meli mbili katika mlango bahari huo na inaonekana kuishambulia ya tatu bila kuiteka. Hatuna meli inayoweza kuingia au kutoka bila idhini ya jeshi la majini la Marekani, Trump aliandika, akiongeza, umekuwa umefunga kabisa hadi pale Irani itakapoweza kufanya makubaliano. Chapisho hilo la baadaye la Truth Social pia lilisisitiza kile Trump alichodai kuwa ni mgawanyiko wa ndani ambao unaizuia Irani kuwasilisha jibu katika mazungumzo ya usitishaji vita na Marekani. Irani inapata wakati mgumu sana kujua nani ni kiongozi wao. Hawajui, aliandika Trump. Mgogoro huo wa ndani ni kati ya wenye msimamo mkali ambao wamekuwa wakipoteza vibaya kwenye uwanja wa vita na wenye msimamo wa wastani ambao si wa wastani kabisa, lakini wanapata heshima, alisema Trump, akitaja hali hiyo kuwa ya kichekesho. Katikati ya vitisho vya Trump, waziri wa ulinzi wa Israeli alisema katika tathmini ya usalama kuwa Israel iko tayari kuanzisha tena vita dhidi ya Irani. IDF, jeshi la Israeli liko tayari kwa ulinzi na mashambulizi na malengo yameshawekwa alama, alisema Katz. Aliongeza kuwa Israeli inasubiri taa ya kijani kutoka Marekani. Kwanza kabisa kukamilisha kutokomezwa kwa nasaba ya Khamenei, mwanzilishi wa mpango wa maangamizi dhidi ya Israeli na warithi wa warithi wa viongozi wa utawala wa kigaidi wa Irani, na kwa kuongezea Kuirudisha Irani kwenye enzi ya giza na ya mawe kwa kulipua vituo vikuu vya nishati na umeme na kusambaratisha miundombinu ya kiuchumi ya taifa. Maafisa wa IRGC wamesema wanaendesha sera ya usalama badala ya Khamenei. Madai ya Trump kuhusu migawanyiko miongoni mwa viongozi wapya wa Irani yalikuja baada ya ripoti kwamba IRGC yenye msimamo mkali inazidi kunyakua mamlaka katikati ya utupu wa madaraka. Mojtaba Khamenei hajaonekana hadharani tangu alipoteuliwa, huku ripoti zikisema alijeruhiwa vibaya katika shambulio lililomuua baba yake, mkewe na mwanaye. Akinukuu vyanzo vingi ndani ya Irani, The New York Times iliripoti Alhamis kwamba maafisa waandamizi wa Irani walikuwa wakiepuka kumtembelea Khamenei kwa hofu kuwa Israeli ingewaua na kwamba alikuwa akiwasiliana kupitia maandishi ya mkono yaliyobebwa barabarani na mtandao wa wajumbe. Khamenei ambaye anasubiri mguu wa bandia na uwezekano wa upasuaji wa plastiki usoni, amejiepusha kutoa taarifa yoyote ya video au sauti hadi sasa ili kuepuka kuonekana katika hali ya udhaifu katika hotuba yake ya kwanza hadharani, kulingana na Times. Rais wa Irani Masoud Pezeshkian, daktari wa upasuaji wa moyo kwa taaluma, anahusika katika utunzaji wa kiongozi mkuu kama ilivyo kwa waziri wa afya wa nchi hiyo, ripoti hiyo imesema. Hali ya Khamenei na ugumu wa kuwasiliana naye umempelekea kukabidhi sehemu kubwa ya maamuzi ya chini katika masuala ya usalama kwa majenerali wa IRGC ambao wamekuwa karibu nao tangu utumishi wake wa kijeshi katika vita vya Irani dhidi ya Iraki vya mwaka 1980 hadi 1988, Times iliandika. Matokeo yake, gazeti hilo lilisema Khamenei hatekelezi mamlaka hiyo kuu kama baba yake, na mara chache kama si kamwe amepinga ushauri wa majenerali wake, akiwaacha waweke pembeni wanasiasa ambao wameonyesha uwazi zaidi wa kufanya makubaliano na Marekani. Wanasiasa waliowekwa pembeni inaripotiwa ni pamoja na Pezeshkian ambaye ameambiwa azingatie masuala ya ndani na waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi ambaye amebadilishwa na spika wa bunge anayewiana na IRGC Mohamed Bagher Ghalibaf kama mpatanishi mkuu wa Irani na Marekani. Kulingana na Times, IRGC ndiyo iliyositisha mazungumzo na Marekani mapema wiki hii. Majenerali katika Baraza la Usalama la Taifa la Irani, inaripoti, walisema mzingiro wa Marekani katika mlango bahari wa Hormuz ulifanya mazungumzo hayo kukosa maana, wakimpinga Araghchi na Pezeshkian ambao walionya kuhusu matokeo mabaya ya kiuchumi ya vita vinavyoendelea.